Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ujumbe wetu wa leo, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa kigezo chema kwetu sisi? Namna gani tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam? Namna gani tujifunze kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tizama kivazi chako, tizama kula yako, tizama unayemuoa, tizama unapokaa, tizama unapolala, tizama kila maisha yako. Je, lau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo atakuja kukutembelea katika maisha haya, yapo katika mfumo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lau Mtume sallallahu alaihi wasallam anakujia ghafla nyumbani kwako usiku wa manane, anakukuta ulivyolala, sehemu uliolala, uliyelala naye, je, yapo katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yapo katika miondoko yake? Yapo katika aya hii inayosema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana? Basi utapokuwa umefika katika kufahamu na kuielewa aya hii na ukaifanyia kazi na ukajua kwamba lau hata mtume atatokea sasa hivi mimi niko sawa, basi umetimiza aya hiyo na umekuwa miongoni mwa wale wanaomfuata mtume fi'lan wa qawlan, vitendo, maneno na kila jambo lako. Mwenyezi Mungu atuwafikie kufanya hayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wabillahi tawfiq.